Hii kazi ambayo naenda kukupa ni kubwa sana.
Ni kazi gani bosi? Na ni nani anayekunyima amani?
Mwangalie huyo mtu kwa makini. Huyo mtu nataka umuue.
Nyamaza mama, nyamaza. Oh, mtoto mzuri jamani.
Mke wangu, leo utakuwa umemcharuka wewe. Hivi, anaona homa kweli huyo?
Hapana bwana. Nyamaza bibi. Ayo ya kidole tena. Haya, mwangalie baba.
Toto.
Jamani. Oh mwanangu. Hebu nenda kwa baba kwanza, nenda kwa baba.
Ah, njoo njoo. Njoo, njoo.
Nenda kwa baba. Oi.
Hey, nyama basi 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 mama, basi mama mbaya. Mama mbaya. Mama mbaya. Eh?
Jamani, hebu muone mwanangu.
Asante. Eh.
Aya, nyamaza mwanangu, nyamaza.
Alafu unakusudi eh? Nikusikia babako unanipigia kelele.
Ah, jamani, nyamaza, nyamaza. Ngoja mimi niende nikamwandalie chochote.
Eh. Kiangalie. Sasa mbona kimenyamaza? Hiki na kusudi hichi.
Una shida gani mama?
Leo vimemcharuka leo.
Una shida gani? Eh? Eti. Una shida gani? Wewe. Wewe. Wewe.
Alafu anafanyia kusudi, yani nikimshika mimi basi ndo anapandisha.
Eh? Leo hataki kukaa na baba.
Bwana leo raka la baba, huyu ngojea.
Ah. Ah. Basi mama, basi ngoja mimi niende ndani nikamwandalie chochote.
Ah, basi hiyo muangazie. Angalia hata kamtoli mtoli huyu.
Haina shida.
Ah.
Hataki kukaa na baba leo.
Ah, bana mweke basi ukimaliza urudi mke wangu bana.
Yes, hello babe. Vipi? Uko wapi? Kimya muda wote. Unajua mimi nataka kutoka. Vipi? Okay, basi wai. Haya poa, sasa hivi. Ukichelewa na nuna. Haya poa.
Je, mzigo wako ni huu.
Danija, mbona siku hizi unanicheleweshea sana mzigo wangu?
Ah, unajua wazi kwamba hii ni Januari. Na Januari kama unavyojua ina mambo mengi sana. Hiyo ndo sababu nafanya mimi nikucheleweshee mzigo wako.
Labda nikukumbushe kitu kimoja Danija.
Tulikubaliana tusitoke nje ya makubaliano, lakini naona sasa wewe unatoka nje ya makubaliano. Danija, kuwa makini bro.
Asante. Zaka.
Safi za huko.
Ah, nashukuru Mungu.
Pole na uchovu.
Ah, na kweli. Asante. Niambie.
Mume wangu, mbona kama una mawazo?
Hamna. Niko sawa.
Zile pesa za ndani za akiba wewe ndio umechukua?
Ya, mimi ndo nimechukua. Nilipitia site kuwalipa wale mafundi. Vipi? Kuna tatizo?
Lakini mume wangu, ungenishirikisha mimi kama mkeo.
Sikuona haja ya kusumbua mke wangu. Sikuona hiyo haja. Na ndio maana tu nikaamua tu mimi mwenyewe nichukue maamuzi ya kwenda kuwalipa.
Sawa, lakini kuwa makini na mafundi. Si unajua mume wangu mafundi.
Yeah, nawajua wale, mimi nawaamini na ndio maana nikasema nipite site kwa pesa yao. Sasa mimi niko ndani. Toto toto.
Angalie baba.
Ndio niko ndani maana nina uchovu.
Iledi. Iledi.
Na mama.
Hebu njoo.
Na mama.
Iledi. Hebu nenda kwenye friji ukamchukulie babako juisi umpatie.
Ah, sawa mama, hamna shida.
Haya.
Yes, hello. Oh, nakuja, nipo kwenye gari, nakuja. Kwa nini mimi nisifike? Nafika. Nipo kwenye gari, siwezi kukudanganya. Okay. Babe, mpaka saizi. Wapi?
Hello. Ah, mimi nipo nyumbani.
Aha. Basi wai, nataka nitoke. Ah, sasa.
Babe, mbona umechelewa leo?
Ya, nimechelewa ni kwa sababu nilimkuta bosi hayupo. Na kwa kuwa nilikuwa na uhitaji wa pesa, ikanilazimu nimsubiri mpaka arudi. Kwa hiyo ninachoshukuru Mungu ni kwamba nimefanikisha.
Oh, nice.
Yeah.
Asante.
Baby, naomba ujitahidi kuwa mwangalizi, sawa? Kwa sababu hizo ni pesa. Kwa hiyo ujitahidi kutumia pesa vizuri kwa sababu unafahamu kwamba tuna jukumu la kuhama hapa.
Oh.
Yeah.
Okay, usije nikwambia nitajitahidi.
Sasa hizi je?
Salama bosi. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo bosi, habari?
Safi. Vipi kazi zinaendeleaje?
Endelea vizuri bosi wangu.
Mimi ngoja niende huko nikaendelee na shughuli zangu.
Bosi, samahani bosi. Alikuja mmeo hapa akachukua shilingi 200,000.
200,000?
Ndio bosi.
Sawa. Haina shida.
Sawa bosi.
Aya, mimi ngoja nikaendelee na mambo mengine.
Ah, sawa. Kazi njema. Ah.
Ndugu yangu.
Ah, zuri. Karibu.
Da, asante sana.
Karibu. Alafu una bahati sana. Yaani muda huu ndio nilikuwa nataka nitoke afu wewe ndio unafika.
Sawa, kikubwa nashukuru Mungu nimekukuta. Hicho nashukuru Mungu. Unajua Hamadi, wewe ndio umekuwa mshauri wangu. Na wewe ndio umekuwa mtu ambaye unanipa sana mawazo. Kiukweli kuna kitu ambacho hakiko sawa. Na hicho kitu kinanyima amani na kosa furaha.
Yaani shida yako wewe ndugu yangu, una kitu kimoja ambacho ni kibaya sana katika maisha. Yaani wewe maisha yako unamtafutaga mtu ukiwa na shida. Au simu zako zikiita ujue kuna tatizo.
Lakini wakati wa raha, yaani upo kimya. Ukiwa na matatizo yamekutinga, ndio unajifanya kwanza kumtafuta mtu. Haya, niambie una shida gani?
Unajua nini rafiki yangu? Kuna vitu napitia kiukweli, na changamoto yangu. Dakika moja. Yes, hello. Pesa? Ahmad rafiki yangu, inabidi niondoke, inalazimu nitoke hapa. Tutaongea siku nyingine.
Ulikuwa unaanza kuniambia, niambie.
Naomba tutaongea siku nyingine. Swali muhimu sana ndugu yangu, tutaongea. Tutaongea sawa, usijali, tutaongea siku nyingine. Swali muhimu sana.
Mume wangu, mgeni yuko wapi?
Eh? Amekuja lakini kaondoka ghafla. Alafu alikuwa kuna matatizo yake anataka kuniambia.
Ana shida gani?
Sijui, alitaka kuniambia, mwisho wa siku apokea simu kaondoka tu haraka.
Sasa tuingie ndani. Njoo na kiti.
Vipi? Kuna shida yoyote?
Mume wangu, unaweza ukaniambia pesa uliochukua ofisini uliichukua ni ya nini? Ulichukua umeipeleka wapi?
Mke wangu, kuna dharura ilinitokea, ikalazimu nichukue hizo pesa ofisini.
Mume wangu, dharura gani hiyo ambaye inakufanya unashindwa kunishirikisha mimi mkeo?
Nalitambua hilo. Kosa langu mimi kutokushirikisha, lakini ilikuwa ni ghafla tu. Rafiki yangu mke wake alizidiwa na alikuwa anahitaji msaada wangu, kwa hiyo ikanilazimu nimwazime pesa ili mradi aweze kumtibia mkewe. Ila ameniambia tu ndani ya siku 2 atakuwa amenipatia hizo pesa,
Umechelewa?
Wewe acha, kuna mtu nilikuwa namsubiri huko, ila hakijaribika kitu. Kila kitu kipo sawa nadhani.
Umetimia?
Yeah, kila kitu kipo sawa, usijali.
Na kazi ni kama tulivyopanga. Je, tukazinguana?
No, usijali kabisa, yani ondoa shaka. Ila naomba kazi ifanyike kwa wakati tuliopanga. Kama ukipata tatizo lolote, nipigie.
Sawa, usijali.
Okay.
na mimi akirudishia lazima kurejeshia mke wangu. Samahani sana.
Sikiza nikwambie mume wangu, mimi ni mkeo. Kila unachotaka kukifanya hakikisha unanishirikisha mimi kama mkeo. Usio unaenda tu unajichukulia, yani wewe mwenyewe unajichukulia hatua, unaenda unachukua pesa, yani uniambii chochote.
Ni kweli nimekosa kufanya maamuzi pasipo kushirikisha, na Usijali, pesa zako zitarudi.
Sawa mume wangu, lakini ukitaka kufanya kitu chochote au kama una uhitaji wa pesa, naomba uniambie.
Nimekuelewa mke wangu. Basi niko ndani. Kuna vitu nataka nifanye.
Sawa mume wangu. Sawa, haina shida. Lakini unataka nikuandalie nini?
Mimi ni juisi tu.
Haya, sawa.
Chacha, Chacha, wewe rafiki yangu, mbona unajurura? Hmm? Nimekuja mpaka kwako chija kuona. Niambie ukweli, ulikwenda wapi?
Unajua mimi siwezi kukaa nyumbani kwa sababu kama unavyonifahamu, mimi ni mtu wa mishemishe, mara nimeingilia huku, nimetokea huku. Sawa? Kikubwa naomba unipe taarifa ya nyumba. Kama nyumba imepatikana, basi tufanye biashara.
Chumba kipo.
Mimi sitaki chumba. Mimi nahitaji nyumba nzima.
Ni yaani hapa ni Chacha au mwenzako ni Chacha, wewe nikumbushe tena.
Nataka nyumba.
Nyumba ipo na nimetoka kuongea naye baba mwenye nyumba anasema hivi, twende akakuone.
Aha. Basi sawa. Kwa sasa hivi kidogo niko busy, kuna kitu nakifuatilia, lakini ndani ya siku mbili hivi mimi nitakucheki na tutaenda tutalipia, tutamalizana kila kitu.
Chawa Chacha, chubili niongee taratibu, watu wachinichikie. Au nataka 5,000 hapo nikanunue kitimoto.
Achana na mambo ya kitimoto. Sawa. Mimi nitakapolipia chumba, nadhani pia nitakupa na pesa yako kila kitu, hela ya kitimoto, ya maji, yote mimi nitakupa. Kikubwa tu kwamba hiyo nyumba ishikilie, mimi niweze kuipata.
Chawa
Niamini. Kaa karibu na simu yako.
chawa basi. Ah, chawa chawa.
Simu italeta muda sio mrefu. Baridi.
Je,
Danija,
nakusikia?
nahitaji shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuhama ninapoishi na kubadilisha fenicha zangu baadhi za ndani.
Je, milioni 1 tena je? Sijuzi tu nimetoka kukupa hela wewe. Mbona ueleweki? Je, ona kama umenigeuza kitega uchumi chako.
Danija, nahitaji hiyo pesa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuhama na kubadilisha fenicha.
Eh?
Nadhani nimemaliza na tumeelewana.
Hapana lakini je.
Nahitaji shilingi milioni 1 niweze kubadilisha fenicha na kuhama.
Sasa nimekuelewa. Nadhani tutaonana si muda nitakupatia hiyo pesa.
Mume wangu, mbona unaongea na simu unaonekana kama una wasiwasi?
Hamna, ni masuala ya kikazi tu, hakuna kitu kibaya.
Unajua siku hizi sikuelewi kabisa mume wangu.
Ni masuala ya kikazi tu mke wangu. Sawa.
Au kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Kwa nini mke wangu?
Yaani sikuelewi kabisa. Yaani nakuona yaani kuna vitu fulani hivi unavifanya sikuelewi. Kwani kuna shida?
Ni mambo ya ofisi tu mke wangu. Hamna shida yoyote. Niko hivi ndani, nataka nitoke kidogo nijiandae. Kuna sehemu naenda. Sawa. Je, kama pesa nimekupa nyingi sana. Hivi kwa nini unashindwa kuachana na familia yangu? Sijajua kwa nini unaendelea kunifuatilia. Sijajua kwa nini unaendelea kuninyima amani. Eh? Hivi ni lini mimi utaniacha niishi maisha huru? Eh? Utaacha lini kunifuatilia familia yangu? Je, nataka uhuru wangu. Nataka niwe na amani.
Danija, ni familia gani ambayo unaizungumzia hapa? Hivi umesahau kuwa mimi ndo kimvuli chako? Labda nikukumbushe kitu kimoja. Danija, mimi ni kama bomu. Nikiamua kukulipua ni sekunde moja tu, unalipuka puf, na unateketea, unaangamia. Ninachohitaji hapa ni pesa. Nahitaji kuhama na nahitaji kubadilisha furniture zangu za ndani. Kwa hiyo sitaki maelezo. Nahitaji pesa Danija. Pesa ambazo mimi unanipa Danija ni pesa ndogo sana, lakini kitu ambacho mimi nimekufanyia wewe katika familia yako ni kitu kikubwa sana kuliko hata hizo pesa unazonipa. Danija, nahitaji pesa kwa ajili ya kulipa kodi na kubadilisha furniture.
Je, nimekuelewa kama ukusikia? Unahitaji pesa ya kuhama unapokaa. Unahitaji pesa ya kubadilisha furniture za ndani. Sawa? Naona umenigeuza kitega uchumi chako sasa. Naona unanifanya mimi niwe chuma ulete je. Sawa. Leo jioni nitakuingizia pesa. Ila kiukweli sipendi tabia yako. Nafika tu unatoka nje ya makubaliano. Ila kikubwa tu jioni nitakuingizia pesa.
Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Msaada ambao mimi nimekupa ni zaidi ya pesa ambazo wewe unanipatia mimi. Hivyo basi, sihitaji maneno mengi. Ninachotaka, nahitaji pesa za kuhama na kubadilisha baadhi ya furniture za ndani kwangu. Full stop. Na kitu kingine, Mr. Danija, kuwa makini.
Amina, kama nilivyokuambia, kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Yeah, huyo ni shemeji yako, lakini shemeji yako huyo, nyumbani tunakula vizuri, tunavaa vizuri, yaani tunaishi maisha mazuri, lakini kinachonishangaza mimi kwamba pesa anapopatia pesa ni wapi, anafanya kazi gani? Hilo ndo linanichanganya mpaka sasa hivi niko hapa sielewi.
Sasa kama rafiki yangu unakula pazuri, unalala pazuri, kila unachotaka unapewa, pesa yote unapata, wewe una shida gani?
Sawa, nakula nachokitaka pesa yote sawa, lakini Anapopatia zile pesa ni wapi? Yaani kazi anayofanya sijui mimi mpaka sasa.
Sasa rafiki yangu, ushai kumfuatilia labda kujua anafanya kazi gani?
Ndembo, nimekuita hapa, kuna kitu hakiko sawa.
Naam bosi.
Kuna mtu ananinyima amani. Kuna mtu ananikosesha raha. Unajua mimi nawe tumefanya sana kazi nyingi. Wewe ni mtu ambaye tumefanya mengi sana. Tumefanya kazi nyingi sana. Kuna kazi nataka nikupe. Hii kazi ambayo naenda kukupa ni kubwa sana.
Ni kazi gani bosi? Na ni nani anayekunyima amani?
Mwangalie huyo mtu kwa makini. Huyo mtu nataka umuue.
Kuhusu kumfuatilia, kumuuliza, before niliwahi kumuuliza kwamba unafanya kazi gani, ni hivyo kama unavyojua wanaume. Ananizungusha mara pele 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 pele. Sasa imefika kipindi kwamba nimechoka. So nikaona nikutafute, maana nimekuja hapa najua unaweza kunisaidia.
Sasa rafiki yangu unaanzaje? Maana mtu mwenyewe simjui, eh? Details zenyewe mimi sina.
Ya, ni kweli najua humjui, huna taarifa zake zozote. Lakini so swala sana. Hiyo haina shida. Jioni nitakutumia details zake, nitakutumia na picha zake pia. Ila nitakutumia na pesa kidogo. Nakuamini, ndio maana nimekuja hapa kwako. Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. So nikaona nije kwako kwa sababu nakufahamu zaidi sana.
Okay, sawa rafiki yangu, nimekusikia. Nitafanya kazi yako kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Yeah, sisi ni kama ndugu, jambo lako ni la kwangu. Yeah, nitafanya kazi yako then tutafahamishana.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Okay.
Mimi naenda.
Haya shoga yangu, asante kwa kuja.
Kama tulivyoongea jioni nitakufanyia huo mpango.
Haya shoga yangu. Haya basi, fike salama. Haya, bye.
Karibu. Karibu shemeji.
Asante. Nimegonga sana. Niko salama kweli?
Ah, tuko salama, sijui uko utokako.
Mimi namshukuru Mungu. Ndugu yangu yupo kweli?
Ndugu yako hayupo, katoka. Katoka kama lisali moja hivi lililopita.
Basi sawa. Akija mwambie nilikuja.
Sawa.
Siku nyingine.
Sawa shemeji.
Bila samani shemeji yangu.
Shemeji, unajua rafiki yako sasa hivi simuelewi kabisa. Yaani amekuwa na mambo mengi. Yaani nashindwa nikwambie nini shemeji yangu. Kwa sababu yani kuna vitu anavifanya kidogo mimi vinanipa wasiwasi. Kama leo, yani uondokaji wake aliondoka nao leo, yani sijauelewa kabisa. Sijui ana matatizo gani. Labda shemeji yangu kuna kitu chochote unachokifahamu.
Ndembo, ushaifanya hiyo kazi, kuna milioni 2 cash.
Sawa bosi. Hiyo kwangu ni kazi rahisi sana. Mimi nasubiri simu yako.
Na leo jioni nitakutumia hii picha na advance. Nakuamini, nakutegemea. Sihitaji nimuone katika uso wa dunia huyo mtu. Nimemchoka.
Naamini sijawahi kuangusha. Na kazi yangu unaijua. Sina kazi ya kitoto. Mimi nasubiri kazi yako. Niikamilishe kwa vilivyo kabisa. Wewe tu. Ukishaniamrisha itakuwa imekwisha.
Nakuamini. Nakuamini. Sawa.
Mimi nasubiri simu yako.
Hapana. Shemeji, usiwe na wasiwasi. Sisi ni watoto wa kiume. Sisi ndio viongozi katika familia. Sisi ndio vichwa katika familia. Kwa hiyo usikae kwa kaa ukawa unapata tabu, na pia ukija kuangalia wakati mwingine kuna masuala ya kikazi, kuna masuala ya ndugu, kuna masuala ya familia vile vile. Kwa hiyo sisi wanaume tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo usipate tabu aina yote. Shemeji,
Ndiyo shemeji yangu.
kiukweli ndugu yangu hata mimi pia simuelewi, kwa sababu kama siku moja au mbili zilizopita alikuja nyumbani, lakini alikuwa ni mtu ambaye haeleweki. Ni kama alikuwa na kitu au alikuwa na wasiwasi fulani. Tulikaa pamoja, akataka kunielekeza kitu, lakini mwisho wa siku simu yake ikaita. Ilivyoita pale hakuwa sawa. Nikataka nimforce ili niweze kujua kile kitu ambacho alitaka kuniambia kabla ile simu kuita, lakini hakuniambia, kisha aliondoka ghafla. Kwa hiyo napata wasiwasi kiukweli, lakini ndio sababu moja hapo ambayo ilinifanya mimi niweze kuja hapa. Labda kuna matatizo ambayo kapata ndugu yangu au ana changamoto kubwa, kwa sababu mimi ni rafiki yake, unajua.
Ndiyo shemeji.
Nilikuja hapa kama na changamoto kubwa niweze kumsaidia.
Kiukweli hakuna changamoto yoyote.
Basi kama hakuna changamoto aina yote, basi kutakuwa na kitu tu fulani, ni swala fulani ambayo ni kubwa. Najua wewe ni mwanamke, mwanamke ana nguvu. Unaweza kukaa naye ndani, ukijaribu kuongea naye vizuri, anaweza akakwambia. Hususan anarudi jioni, ni kitu kizuri.
Oh, shemeji.
Mimi nadhani ngoja niondoke.
Wala hata usijaishi shemeji.
Usiwe na wasiwasi shemeji.
Hakuna tatizo. Si unajua wewe mwanaume mwenzie, nilijua labda unajua kuna kitu chochote. Si unajua mambo yenu tena.
Ndio. Yeah. Basi mwambie kama nilikuja eh.
Ah, usijali.
Kidogo ni
Pole sana.
shemeji. Mimi hata chai hata sinywi.
Haya sawa. Ah, usijali shemeji yangu.
Ah, ila Zuchu. Sisi ndo wale wale mliotukata. Macho ibubu ibubu. Ah! Alifurahisha sana.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Hivi, Iredi, hakuna mtu yote aje kuniulizia?
Ndio alikuja.
Nani aliyekuja?
Rafiki yako mmoja hivi bonge bonge, anaitwa Amadi.
Amadi. Nafikiri alinitafuta, alinikosa, simu ilizima chaji. Basi hebu ngoja niingie ndani niongee naye. Si ndio?
Eh.
Ah, niko ndani.
Ah, sawa. Bado tu hujamaliza.
Namalizia huko na shida.
Ah, fanya mambo yako.
Nataka nikupe.
Kazi gani?
Yeah. Huyo ni shemeji yako, lakini shemeji yako huyo, nyumbani tunakula vizuri, tunavaa vizuri, yaani tunaishi maisha mazuri, lakini kinachonishangaza mimi kwamba pesa anapopatia pesa ni wapi, anafanya kazi gani? Hilo ndo linanichanganya mpaka sasa hivi niko hapa sielewi.
Sasa kama rafiki yangu unakula pazuri, unalala pazuri, kila unachotaka unapewa, pesa yote unapata, una shida gani?
Dada, mguu umefanyaje?
Mungu umeshtuka.
Umeshtuka? Njoo, njoo, njoo. Njoo kaa hapa. Njoo kaa hapa, njoo. Pole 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 pole. Pole pole pole. Pole. Unauma sana? Pole.
Asante.
Kwani umeumia sana?
Amna kidogo tu hapo umeshtuka.
Hebu tuone. Pole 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 pole.
Asante.
Na huku ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda tu hapo nyumbani.
Ah, okay. Sawa basi, naomba kama hautojali nikupeleke nyumbani.
Ya, nitafika hata usijali.
Hauendi mbali na hapa?
Ni hapo tu hivi nyumbani.
Ah, kuwa na amani, naomba nikupeleke nyumbani.
Amna, nitaweza, sio mbali, hapo tu.
Ah, nyumbani sio mbali na hapa.
Ya, ni hapo tu, utajitahidi.
Kwa hiyo una uhakika kwamba utafika.
Ya, nitafika.
Unauma wapi?
Hapo hivi.
Njoo, njoo, fanya kama nakunyosha kidogo. Pole, pole pole pole. Pole pole.
Ndembo, nataka kujua. Nahitaji kujua kazi imefikia wapi. Sina muda wa kupoteza Ndembo. Mimi ninachohitaji yeye auawe. Nahitaji yeye apotee katika uso wa dunia. Ndembo, nimekwambia sina muda. Nakupa masaa machache tu uikamilishe hiyo kazi. Nasubiri simu yako. Zingatia nilichokwambia. Yeledi, haujasikia chochote nilichokuwa naongea?
Hapana bana.
Yeledi, nakuuliza kwa mara pili. Haujasikia chochote nilichokuwa naongea?
Pole.
Asante.
Basi sawa. Nyanyuka basi.
Ay.
Unaweza kufika nyumbani?
Ya, nitafika hata usijali, hapo tu.
Lakini ungeacha tu nikupeleke.
Asante. Amna, asante, nashukuru.
Unafika?
Ya, usijali.
Okay, pole. Jitahidi basi ufike, sawa?
Haya.
Ah.
Sorry. Unaweza kunipatia namba yako?
Namba yangu mimi?
Ya, urafiki tu, usijali.
Okay, sawa, hamna shida.
Okay.
06
06 82.
82 25 25 25.
Okay. Okay. Aya.
Basi Ukifika utanipigia basi.
Aya, asante.
Okay, pole.
Aya.
Pole.
Aya, asante.
Hapana baba.
Yeledi,
Naam baba.
una uhakika hujasikia?
Ndio baba.
Okay, sawa. Unaweza ukaenda.
Pole.
Asante.
Kwani umeumia sana?
Amna kidogo tu hapo umeshtuka.
Hebu tuone. Pole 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 pole.
Asante.
Na huku ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda tu hapo nyumbani.
Ah, okay. Sawa basi, naomba kama hautojali nikupeleke nyumbani.
Ya, nitafika hata usijali.
Hauendi mbali na hapa.
Ni hapo tu hivi nyumbani.
Ah, kuwa na amani, naomba nikupeleke nyumbani.
Amna, nitaweza, sio mbali, hapo tu.
Ah, nyumbani sio mbali na hapa.
Ya, ni hapo tu, utajitahidi.
Kwa hiyo una uhakika kwamba utafika.
Ya, nitafika.
Unaona wapi?
Hapo hivi.
Njoo, njoo, fanya kama nakunyosha kidogo. Pole, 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 pole. Pole, pole.
Ndiyo.
Nimeshamaliza.
Kazi imeisha? Okay, sawa, nimekuelewa. Nilikuamini ndio maana nikakupa hii kazi. Na ndani ya dakika 15 nitakutumia kiasi kilichobaki. Vile vile hongera sana kwa kazi uliyoifanya. Hongera sana. Ah, subiri malipo yako.
Sawa.
Ah, yeah. Rest in peace. Wewe ni mara amani, furaha pia. Mimi ndo mtoto wa mjini. Kiko wapi sasa? Rest in peace Jay. Tutakutana huko.
Halo. Nimekwambia nataka Jay afe. Jay afe atoke katika uso wa dunia. Ananinyima amani. Ananinyima furaha. Nakupa masaa 3. Nahitaji nipate taarifa kwamba Jay amefariki.
Wewe Lady,
Mama.
ni nani huyo ambaye unataka afe?
Hapana mama, mimi napenda kuigiza, nahitaji kuwa msanii mkubwa kwa aga. Nafanya tu mazoezi.
Usanii gani huo wa kuigiza kuua mtu? Eh? Vijana wa siku hizi hamueleweki, isije ikawa una mpango wa kuua humu ndani mtu.
Hapana mama.
Sikiliza Iledi. Unajua maziwa ya mtoto mpaka sasa hivi hajaletwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nenda ukafuate maziwa ya mtoto.
Halo? Nini? Ha?
Mme wangu, kulikoni?
Naam.
Mbona kama una haraka?
Ah, ni kweli na haraka nimepata matatizo. Kuna msiba. Kuna rafiki yangu amefariki. Na nilipata taarifa ghafla tu.
Rafiki yako alikuwa anaumwa?
Ah, ni taarifa ambazo nazo amefariki, kwa hiyo sijajua, nitajua nikifika. Sawa. Na sitarudi. Nitalala huko msibani.
Aya, sawa.
Ah, by the way, Mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko nyuma huku na Iledi wanacheza.
Ah, basi sawa.
Mume wangu kuwa makini.
Karibu. Karibu.
Uf,
Vipi tena mwanangu je?
Mama, salama tu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Kulikoni?
Ah, we acha. Ameletwa hapa na marafiki zake, ndo kama hivi unavyomuona.
Umenistua. Ile simu umenitia pressure, nini tatizo?
Amna, ni vibaka tu mama, walikuwa wanataka kuniibia. Sasa katika kugombana gombana ndo wakawa wamenipiga na kitu kizito hapa kwenye uso.
Vibaka tu mwanangu. Au kuna lingine?
Amna mama, ni vibaka tu, ni vibaka tu.
Umenistua.
Pole. Vipi lakini nyumbani?
Ah, nyumbani salama. Kwa vile kule sijaacha mambo yangu sawa, acha basi niende.
Basi haina shida mama. Kuwa tu na amani.
Haya, sawa.
Haya mama. Kuwa na amani mama.
Sio mnanipigia simu kama hivyo.
Sawa.
Haya.
Haya mama, pole.
Haya.
Haya. Nani amempigia mama simu?
Sifahamu.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wewe ukanipa namba za uongo, sio? Haya bwana.
Karibu.
Asante shemeji. Za hapa. Shemeji, kiukweli najua unavyojisikia. Najua magumu unayopitia kwa sasa, lakini kiukweli kila mtu alimpenda, kila mtu alimpenda kwa nafasi yake. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa anapenda sana watu, anajali. Ila tu mimi napenda kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutia nguvu. Mimi na imani utakaa sawa tu. Inauma hata ingawa mtu yote inauma, lakini kazi ya Mungu haina makosa, haina makosa. Kwa maana sisi tulimpenda, Mungu kampenda zaidi. Rest in peace Jay. Pumzika kwa amani.
Mbona Jay hajafa?
Eh?
Jay hajafa?
Jay hajafa?
Yes.
Unamaanisha?
Yupo ndani amepumzika.
Naweza nikamwona?
Karibu.
Iledi, njoo mara moja. Naomba ukae hapa na mazungumzo nawe.
Na mama.
Iledi,
Na mama.
unaweza kuniambia siku ile nimekukuta unaigiza pale nje? Ulikuwa unaigiza kweli?
Ndio mama, nilikuwa naigiza tu.
Mbona ulikuwa unaongea kwamba oh, nataka sijui atoke kwenye uso wa dunia? Ni kweli ulikuwa unafanya maigizo wewe?
Ndio mama, nilikuwa najifunza tu kuigiza mama.
Iledi, usinifanye mimi mtoto kama wewe, unasikia? Naomba uniambie ukweli. Ni kweli ulikuwa unafanya maigizo au kuna kitu chochote kinachoendelea?
Hapana mama, nilikuwa nafanya maigizo tu.
Ah, una hamu ya kurudi kijijini ulikotoka, si ndio?
Hapana.
Unataka nikurudishe kijijini?
Hapana.
Umekumbuka maisha ya kijijini, uende ukalime, ukachunge ng'ombe, ukachote maji visimani, ndio unachokitaka?
Hapana mama.
Aya, naomba uniambie wewe mwenyewe. Kuna kitu gani kinachoendelea kabla sijakurudisha kijijini? Na usiponiambia nakurudisha kijijini. Sifanye masiara. Aya, hebu niambie ukweli.
Sawa mama, nitakwambia, lakini naomba usimwambie baba.
Aya, niambie. Siwezi kumwambia.
Kuna siku nilimletea baba maji hapa sebuleni. Nikamkuta anaongea hayo maneno. Nataka Jay afe atoke katika uso wa dunia.
Kwa hiyo pale ulikuwa unamwigizia.
Ndio nilikuwa namuigizia tu baba mama.
Ndio hivyo tu. Hakuna kingine.
Ndio hivyo mama, kuna kingine.
Haya sawa. Mtoto yuko wapi?
Yupo chumbani mwakalala.
Haya sawa, nenda kaendelee na shughuli zako nyingine.
Haya sawa mama.
Baby, naomba nisaidie kunichukulia vocha hapo. Na nichukulie Airtel. Danija, labda nijue kwamba ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa. Je, ni umekuja kunijulia hali au umekuja kuangalia kama azma yako ya kutaka kuniua imekamilika? Danija, labda nikukumbushe kitu kimoja. Inaonekana kwamba umesahau mimi ni nani kwako. Inaonekana umesahau kwamba ni msaada gani ambao mimi nimekusaidia wewe. Sasa acha nikukumbushe. Danija, labda mimi nikuulize kitu kimoja. Hivi unaweza ukaniambia kwamba kati ya kwangu mimi na wewe ni nani ambaye alimfuata mwenzie na kumwomba msaada?
Ah, Jay, kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu kinaninyima amani, furaha, kinanitesa kiukweli. Nashindwa niwekaje, nashindwa nisemaje, lakini familia yangu haina amani. Kila siku mke wangu anasumbua. Mke wangu amekuwa kama wimbo sasa. Mke wangu anahitaji mtoto. Na wewe unajua wazi kwamba je, mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba. Sasa sijui nitafanyaje. Ndio maana nimefika hapa je. Nahitaji msaada wako ili uweze kunifichia hii aibu ambayo ninayo kwa sasa. Mimi nataka nimalize mgogoro baina yangu mimi na mke wangu. Nahitaji msaada wako je.
Danija, wewe ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana na tumeshasaidiana katika vitu vingi sana. Tumeshafanya majukumu mengi sana tofauti tofauti. Lakini unaniacha njia panda Danija, kwa sababu sielewi unataka nikusaidieje katika hilo tatizo lako.
Yaani unaniacha njia panda. Hebu jaribu kuwa muwazi. Unataka mimi nikusaidieje katika hilo?
Kitu ambacho kutoka kwako, ulale na shemeji yako, kimaanisha utembee naye, unaweza kumpatia ujauzito, na pindi utapofanya hivyo, ninakuahidi nitakupa milioni 2 kama malipo yako ya kazi, na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakuingizia pesa.
Danija, ni kweli wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na tumeshafanya vitu vingi sana vikubwa. Lakini kwa hicho ambacho nataka Danija, hapana. Kwa sababu mimi nakuheshimu sana unajua. Na isitoshe pia hata shemeji pia namuheshimu sana. Sasa iweje leo mimi nitoke hapa nikatembee na shemeji? Danija, I'm so sorry bro. Utanisamehe sana Danija. Siwezi. Labda tuangalie namna ya kufanya, lakini sio mimi nitoke hapa nikatembee na shemeji. Unadhani shemeji akifahamu kwamba tumefanya hivyo atachukuliaje sisi? Hapana, hapana.
Je, tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana, na mimi nikaona wewe ndiye mtu sahihi kwa kuweza kuficha aibu yangu. Nikaona unastahili je kuficha aibu yangu. Tafadhali je, nahitaji msaada wako. Nahitaji utembee na shemeji yako ili niweze kuepuka hii aibu. Nahitaji unifichie aibu yangu ili makelele ndani yaishe. Na kama nilivyokuambia, pindi utapofanya hiyo kazi nitakupa milioni 2 na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakuingizia pesa. Tafadhali je, pokea ofa yangu. Kingine naomba unisaidie.
Danija, nisikilize basi sawa. Unajua wewe ni rafiki yangu na kweli tumefanya vitu vingi sana. Lakini katika swala hili hapana Danija, mimi siwezi kutembea na shemeji yangu kwa kweli. Mimi ninakuheshimu na pia ninamheshimu sana shemeji. Na kiukweli nina shida kama unavyoona, hata nyumba yenyewe ambayo mimi naishi ni nyumba ambayo nimepewa tu, nipo kama mlinzi, lakini naridhika na maisha ambayo niko nayo. Lakini swala la kusema Danija niende nikatembea na mke wako, unanipa wakati mgumu Danija. Hebu vaa viatu vyangu. Unanipa wakati mgumu bwana. Labda tutafute njia nyingine ya kutatua hili, lakini sio hiyo.
Tumekuwa marafiki wazuri sana muda mrefu sana je.
Nafahamu hilo.
Sasa sijaona kama katika hili utashindwa kunisaidia. Ni kwamba kwa usiku mmoja tu kila kitu niachie mimi, wewe ni kutembea naye tu basi. Na nitakupa fedha kama unavyosema. Nitakupa fedha. Ili tu nawe ubadilishe maisha yako. Na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakulipa. Pindi mtoto atapozaliwa, mimi na wewe tutakuwa tumeachana katika hii deal. Najua ni ngumu kwa mwanaume yeyote. Ni ngumu. Lakini I need your help. Yeah, msaada wako.
Unataka kuniambia kwamba hicho kitu tutafanya kwa usiku mmoja na utanipa milioni 2 baada ya kazi, na pia utakuwa unaniingizia pesa kila mwisho wa mwezi?
Ndio. Na usiwaze kwa swala zima la mazingira. Kila kitu nitaandaa mimi. Wewe ndio kwenye tukio tu. Kwa hiyo usiwe na hofu wala mashaka.
Sawa, nimekubali. Nitakusaidia Danija, na nitafanya hivyo kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumeshakuwa ni ndugu sasa. Na tunafanyaje huo mchezo wenyewe?
Ndio maana nimekwambia kila kitu nitaandaa mimi. Sasa wewe kuita kwenye tukio.
Kwa hiyo ondoa mashaka. Ila naomba nitakapokuita simu yangu ipokee kwa wakati na ufike eneo la tukio kwa wakati tafadhali.
Sawa, nimekubali.
Nashukuru sana.
Usijali, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Nashukuru sana, unajua unaenda kunifichia aibu yangu sasa. Nashukuru. Basi sawa, kwa sababu hii ndio ilikuwa jambo muhimu sana kuweza kufika kwako. Nikasema nifike nikuone na nikueleze shida yangu kwa sababu sikutaka kuongea nawe kwenye simu. Mimi nafikiri acha niendelee na mapambano mengine, tutawasiliana.
Sawa, hamna shida. Wewe utakapokuwa tayari utanicheki.
Na kabla sijafika nyumbani nitakuingizia kwenye simu yako hata hela ya soda. Sawa. Namba yako sinapokea?
Ya, inapokea.
Basi sawa. Uwe na siku njema je.
Haina shida. Karibu.
Sawa.
Danili, bila shaka utakuwa ushajua mimi ni nani na nina thamani gani katika maisha yako.
Naomba nikutakie siku njema.
Vipi, mbona mgeni ameondoka?
Ya, amepigiwa simu ya dharura kidogo, kuna jambo anaenda kushughulikia.
Okay, kwa leo unakula nini?
No, ni nitengenezee juice tu ya embe.
Mume wangu,
Na
unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
nilikuwa msibani.
Ulikuwa msibani? Wewe si uliniambia rafiki yako amefariki na utalala huko huko, hautorudi.
Ya, ilikuwepo hivyo. Lakini nilifika kule msibani, wameahirisha wanazika kesho. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kulala. Vipi, kuna tatizo?
Unaweza ukaniambia je ni nani na kwa nini afe?
Je? Yaani sijakuelewa, yaani je kivipi yani?
Sikiliza nikwambie mume wangu. Naomba ifikapo kesho asubuhi mapema unipe majibu ya maswali yangu. Je ni nani na kwa nini afe?
Mimi sijui chochote kuhusu Jay na wala simtambui.
Na kwa nini atoke kwenye uso wa dunia? Kesho asubuhi nataka majibu.
Nenda gani majibu ambayo unahitaji aliyakuwa nimekwambia wazi kwamba simjui Jay, sijui chochote. Eh?
Yeledi. Yeledi huyu. Huyu ni Yeledi. Si mtu mwingine. Anipanda kichwani. Yeledi amekuwa. Ananifuatilia. Ina maana siku ile alinisikia kumbe. Yeledi utatafuta sehemu ya kwenda.
Unaendeleaje na hali?
Ya, naendelea poa. Namshukuru Mungu kama unavyoniona. Sasa hivi kidogo afadhali. Uvimbe umeniisha. Japo kama maumivu yapo kwa mbali lakini niko poa.
Samahani. Hivi ilikuwaje mpaka rafiki zako wakakuleta kwenye hali kama hiyo? Lakini pia nahitaji kujua unafanya kazi gani ambayo inakuingizia pesa kiasi hichi mpaka tunaishi nyumba nzuri, maisha mazuri. Yaani kuna muda mpaka naogopa. Naomba uniambie, usinifiche.
Yes, yes, Brownie. Haina haja salamu Brownie. Sikia nikwambie. Sawa. Usinifanye mimi mtoto mdogo. Ile bonus nilokupa, sawa, na pesa nyingine nilokupatia, nahitaji virudishwe. Brownie, naomba unisikilize, haina haja kutetea, najua kila kitu, najua kila kitu. Nimeshuhudia kwa macho yangu mawili kwamba Jay hajafa. Sasa basi, una masaa mawili tu. Naomba nirudishie bonus nilokupa, ya bonus na hela yote nilokupa. Wewe kunidanganya mimi? Wewe kunidanganya mimi? Sikiliza. Hakuna haja kunificha, hakuna chochote ambacho wewe unaweza kunikueleza nikakuelewa. Kiukweli tu, je, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili yuko hai. Sasa ndani ya masaa mawili nataka pesa yangu yote ishaingia. Full stop. Ndembo wake. Hapatikani. Okay. Na maana ndembo mama kutapeli. Ndembo mama kunidhulumu. Nitadili.
Lizi, vipi sasa kuhusu lile swala langu, ile kazi nilokupa mpaka leo kimya rafiki yangu? Kwa nini? Okay, kama imeshindikana basi naomba pesa zangu. Sitaki tena maneno, hiyo kazi imeshindwa kufanyika, period. Naomba nije nifuate pesa zangu. Utaniambia tukutane wapi? Naomba pesa zangu please. Okay, niambie wapi tukutane nije nichukue pesa zangu. Maana naona kazi nilokupa umeshindwa kuifanya. Okay. Amina. Vipi? Uko wapi? Okay, nakuja. Okay.
Jeredi,
Naam baba.
ukweli wako ndio utakuweka huru. Sawa. Ulimwambia nini mama?
Nilimwambia vile nilipokuta unaongea na simu pale.
Oh. Weledi. Wewe kwa kinywa chako sulikiri kwamba wazi kwamba hakusikia chochote. Si ndio wewe?
Ndio baba.
Kumbe ulinisikia. Hmm? Sasa kwa nini unasema kunisikia?
Nisamee baba.
Nikusamehe. Yaani unafanya ubao sana nikusamehe. Alikupa nini? Alikupa pesa? Eh? Au alikutishia?
Hapana.
Ila uliwashwa nini sasa?
Nisamee baba.
Uledi unafanya upumbavu. Unafanya ushenzi. Alafu unasema nikusamehe. Unaitaka nini familia yangu? Eh?
Nisamee baba.
Unaitaka nini familia yangu? Eh? Au unataka kurudi kijijini?
Hapana baba.
Ila
Nisamee.
hivi unajitambua kweli wewe? Eh? Unajitambua? Unajitambua?
Nisamee baba nakuomba.
Si nilikukanya? Eh? Si nilikuonya? Sasa kitu gani kidomodomo chako kini nini? Eh? Kila
Nisamee baba.
Uledi natamani nikupige. Natamani nikufinyange finyange. Wewe ndio msamaha. Ni aina gani ya msamaha ambao unahitaji? Unafanya vitu kipuuzi. Unafanya vitu kipumbavu. Afu unakuja unaomba msamaha. Eh?
Ile
Naam mama.
naomba unipishe. Unaweza kuniambia je ni nani na kwa nini afe? Nilikwambia leo nahitaji majibu ya maswali yangu. Hivyo basi naomba uniambie je ni nani na kwa nini afe? Na usiponiambia, nafikiri leo ndo itakuwa mwanzo na mwisho wa mahusiano yetu. Pokea simu. Naomba upokee simu na uweke loudspeaker.
Khadija, nakupa masaa 2. Nahitaji shilingi milioni 10 hiyo imeshaingia katika akaunti yangu ya benki.
Ah, sawa. Sawa.
Amina, toka nimekupa kazi yangu kimya, simu unipigie na wala meseji unitumie. Kwa nini?
Usijali rafiki yangu. Yaani mimi kazi yako hata hapa nilipofikia imefikia pazuri tu. Wewe hata usijali. Na muda sio mrefu nakuletea majibu yako yakiwa mazuri kabisa. Wewe hata usijali.
Unajua mimi nimekupa kazi kwa sababu nakuamini. Najua utanifanyia kazi yangu vizuri. Kumbuka mimi nimekuamini na nakutegemea katika hili. Najua kazi yangu utaifanya vizuri.
Usijali rafiki yangu.
Amadi. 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 Habari fundi. Safi, samani. Fundi, nimegonga zaidi ya mara 4, nilikuwa namuulizia huyu Amadi.
Huyu jamaa hapa kahama hayupo.
Kaondoka?
Kaondoka muda sana.
Yaani kaondoka vipi yani?
Yaani hapa kahama moja kwa moja hayupo.
Ina maana fundi Amadi amehama hapa. Fundi, ni unamaanisha?
Yaani hapa alipoondoka sisi hatujui. Sijajua yupo wapi.
Kwa hiyo Amadi hapa hayupo kabisa.
Yaani hapa hayupo na hatujui alipoenda. Sisi wenyewe ndo tunafanya marekebisho.
Asa atamaje? Atamaje sasa?
Sijajua sasa mimi mwenyewe, hata mimi mwenyewe sielewi.
Sasa hapa tuna nini?
Sijajua.
Amadi ameniweza nyinyi. Mawasiliano yake
Hapana, namba mimi namba yake sina.
fundi haipatikani, ndio maana nataka una namba nyingine unisaidie.
Namba yake mimi ile ile ambayo wewe umpata, mimi ndo nayo hiyo hiyo.
Amadi kaniweza fundi. Sawa.
Asante, pole sana kaka.
Hey, hello. Yeah, ndo nakuja. Haya. Sasa ngoja nikamalize hiyo kazi ya kipuuzi.
Odi.
Karibu shemeji.
Ah, asante.
Karibu sana.
Ah, asante. Habari hapa.
Salama za huko tokako.
Ah, namshukuru Mungu. Naona umetulia kidogo na binti yetu hapa.
Nikasinzia.
Ah, salimie kidogo
Anataka umshike mbebe.
binti yetu ya. Naona binti yetu amelala.
Amepumzika.
Ah, na mtoto mzuri, hongera.
Asante, amekunywa uji hapo naona kasinzia.
Ya. Na mume yuko wapi?
Ametoka. Ametoka muda.
Okay. Na hajasema kwamba anarudi saa ngapi?
Hapana. Hajasema anakuja muda gani. Mume wangu. Karibu mume wangu.
Je, unaweza kuniambia kwa nini uko hapa? Umezoea hii familia. Sana unatamba kwa sebuleni kwangu. Azifu ni kwako umwe. Kwa nini umempatia mtoto?
Mume wangu, huyu ni mgeni lakini
Ah, kwa kila mgeni anaingia humu unampatia mtoto ambebe, si ndio?
kahitaji kumbeba kumsalimia kama mtoto.
Unajua mzunguko wake alikuja alipotoka huko? Unajua amekutana na vitu vingapi huko? Mbona mikosi mingine mnajitakia nyinyi wanawake?
Danija, labda nikwambie kitu ambacho kimenileta hapa kwako. Kitu ambacho kimenileta kwako ni kitu kimoja tu. Nimefata damu yangu. Nimefata damu yangu. Na hicho ndio kitu ambacho mimi kimenisababisha nitoke nilikotoka na kuja katika familia yako kwa sababu ya kuja kuchukua damu yangu.
Kwa nini umemkabidhi mtoto? Kwa nini umemkabidhi mtoto huyo?
Sikiza nikwambie mume wangu. Sikiliza nikwambie mume wangu. Ni kitu gani kinachoendelea?
Mke wangu, nijibu swali langu kwa.
Sina nachokijua.
Kwa nini umemkabidhi mtoto huyo?
Huyu ni mgeni. Amekuja kutembea.
Eh.
Kaomba msalimie mtoto.
Oh.
Nimempatia.
Mgeni. Okay. Amekuja kutembelea, ameamua kukabidhi mtoto ndio umempatia.
Si ndio? Kwa hiyo
Mr. Danija, hebu mwambie ukweli mkeo.
ukweli upi zaidi ya biashara ambayo tunaongea, all about the business, only that.
Siwaelewi. Naombeni mniambie ni kitu gani kinaendelea.
Na ni kitu gani ambacho usikii? Na kwa ni biashara ambayo tunakaa tuna discuss ambayo nishabazana naye huyu. Alishampa stake yake. Sasa nashangaa yuko hapa ndani. Na sina appointment naye.
Okay, acha mimi niende kwenye point. Sawa, shemeji. Acha mimi nikwambie ukweli. Sawa? Mume wako alinifuata na kuja kuniomba msaada. Nilijaribu kukataa kwa sababu alikuwa na rafiki yangu wa muda mrefu na tumefanya vitu vingi sana vikubwa. Lakini alinilazimisha na kutumia nguvu ya pesa. Na kwa sababu nilikuwa na maisha magumu, nikaona sio vyema nikubali, kwa sababu aliniahidi pesa cash na akaniambia pia kwamba kuna pesa atakuwa ananiingizia kila baada ya mwisho wa mwezi.
Ah, Jay. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu kinaninyima amani, furaha, kinanitesa kiukweli. Nashindwa niwekaje, nashindwa nisemaje. Lakini familia yangu haina amani. Kila siku mke wangu anasumbua. Mke wangu amekuwa kama wimbo sasa. Mke wangu anahitaji mtoto. Na wewe unajua wazi kwamba je, mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke yoyote mimba. Sasa sijui nitafanyaje. Ndio maana nimefika hapa je. Nahitaji msaada wako ili uweze kunifichia hii aibu ambayo ninayo kwa sasa. Mimi nataka nimalize mgogoro baina yangu mimi na mke wangu. Nahitaji msaada wako je.
Danija, wewe ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana na tumeshasaidiana katika vitu vingi sana. Tumeshafanya majukumu mengi sana tofauti tofauti. Lakini unaniacha njia panda Danija, kwa sababu sielewi unataka nikusaidieje katika hilo tatizo lako. Yaani unaniacha njia panda. Hebu jaribu kuwa muwazi. Unataka mimi nikusaidieje katika hilo?
Kitu ambacho kutoka kwako, ulale na shemeji yako. Kimaanisha utembee naye, unaweza kumpatia ujauzito. Na pindi utapofanya hivyo, nakuahidi nitakupa milioni 2 kama malipo yako ya kazi, na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakuingizia pesa.
Danija, ni kweli wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu na tumeshafanya vitu vingi sana vikubwa. Lakini kwa hicho ambacho nataka Danija, hapana. Kwa sababu mimi nakuheshimu sana unajua. Na isitoshe pia hata shemeji pia namuheshimu sana. Sasa iweje leo mimi nitoke hapa nikatembee na shemeji? Danija, I'm so sorry bro. Utanisamehe sana Danija. Siwezi. Labda tuangalie namna ya kufanya, lakini sio mimi nitoke hapa nikatembee na shemeji. Unadhani shemeji akifahamu kwamba tumefanya hivyo atachukuliaje sisi? Hapana, hapana.
Je, tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana, na mimi nikaona wewe ndiye mtu sahihi kwa kuweza kuficha aibu yangu. Nikaona unastahili je kuficha aibu yangu. Tafadhali je, nahitaji msaada wako. Nahitaji utembee na shemeji yako ili niweze kuepuka hii aibu. Nahitaji unifichie aibu yangu ili makelele ndani yaishe. Na kama nilivyokuambia, pindi utapofanya hiyo kazi nitakupa milioni 2 na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakuingizia pesa. Tafadhali je, pokea ofa yangu. Kingine naomba unisaidie.
Danija, nisikilize basi sawa. Unajua wewe ni rafiki yangu na kweli tumefanya vitu vingi sana. Lakini katika swala hili hapana Danija, mimi siwezi kutembea na shemeji yangu kwa kweli. Mimi ninakuheshimu na pia ninamheshimu sana shemeji. Na kiukweli nina shida kama unavyoona, hata nyumba yenyewe ambayo mimi naishi ni nyumba ambayo nimepewa tu, nipo kama mlinzi, lakini naridhika na maisha ambayo niko nayo. Lakini swala la kusema Danija niende nikatembea na mke wako, unanipa wakati mgumu Danija. Hebu vaa viatu vyangu. Unanipa wakati mgumu bwana. Labda tutafute njia nyingine ya kutatua hili, lakini sio hiyo.
Tumekuwa marafiki wazuri sana muda mrefu sana je.
Nafahamu hilo.
Sasa sijaona kama katika hili utashindwa kunisaidia. Nakwambia kwa usiku mmoja tu kila kitu niachie mimi, wewe ni kutembea naye tu basi. Na nitakupa fedha kama unavyosema. Nitakupa fedha. Ili tu nawe ubadilishe maisha yako. Na kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakulipa. Pindi mtoto atapozaliwa, mimi na wewe tutakuwa tumeachana katika hii deal. Najua ni ngumu kwa mwanaume yoyote. Ni ngumu. Lakini I need your help. Yeah, msaada wako.
Unataka kuniambia kwamba hicho kitu tutafanya kwa usiku mmoja na utanipa milioni 2 baada ya kazi, na pia utakuwa unaniingizia pesa kila mwisho wa mwezi?
Ndio. Na usiwaze kwa swala zima la mazingira. Kila kitu nitaandaa mimi. Wewe ndio kwenye tukio tu. Kwa hiyo usiwe na hofu wala mashaka.
Sawa, nimekubali. Nitakusaidia Danija, na nitafanya hivyo kwa sababu wewe ni rafiki yangu na tumeshakuwa ni ndugu sasa. Na tunafanyaje huo mchezo wenyewe?
Ndio maana nimekwambia kila kitu nitaandaa mimi. Sawa, huenda kuita kwenye tukio. Kwa hiyo ondoa mashaka. Ila naomba nitakapokuita simu yangu ipokee kwa wakati na ufike eneo la tukio kwa wakati tafadhali.
Sawa, nimekubali.
Nashukuru sana.
Usijali, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Nashukuru sana, unajua unaenda kunifichia aibu yangu sasa. Nashukuru. Basi sawa, kwa sababu hii ndio ilikuwa jambo muhimu sana kuweza kufika kwako. Nikasema nifike nikuone na nikueleze shida yangu kwa sababu sikutaka kuongea nawe kwenye simu. Mimi nafikiri acha niendelee na mapambano mengine, tutawasiliana.
Sawa, hamna shida. Wewe utakapokuwa tayari utanicheki.
Na kabla sijafika nyumbani nitakuingizia kwenye simu yako hata hela ya soda. Sawa. Namba yako sinapokea?
Ya, inapokea.
Basi sawa. Uwe na siku njema je.
Haina shida.
Sawa.
Karibu.
Mimi yo
Up on this one.
Oya, ukisikia mshangazini nimeshindikana, nikilipata ng'ombe nalichuna sana. Oya, natamba kokote usintishe bwana, sina shopa mapenzi na kula ujana. Misirembeshi ng'ombe wako wakishoboka na mkonyeza konyo. Hayo mengine atajua yeye mibusu misonyo. Na siogopi bwana wako akishoboka na mkonyeza konyo. Hayo mengine atajua yeye mibusu misonyo. Oya mshangazi sichaguidanga. Sidai kodi nilipopanga.
Kifupi ni kwamba huyo mtoto ni wa kwangu. Na mume wako hana uwezo wa kumpatia mwanamke mimba. So waliniomba kwamba mimi nitembee na wewe ili uweze kubeba mimba kwa ajili ya kuficha aibu yake. Kwa hiyo leo nimefuata mtoto wangu.
Mume wangu, kuna ukweli wowote unaoendelea?
Hapa kuna ukweli wowote.
Mume wangu, una uwezo wa kumzalisha mwanamke?
Kwa hiyo Jay, this time around you happy?
Yeah, I'm happy kwa sababu niko na damu yangu na nimefuata kitu ambacho nilikuwa nakihitaji muda mrefu. So, Mr. Adija, labda niwatakie siku njema. Ila kwa sasa mimi naondoka na mtoto wangu.
Really? Jay, tunafika tu unaikosesha amani nyumba yangu? Eh? Je, umetoka ulipotoka? Eh? Uje kuleta tembweli ndani ya nyumba, si ndio?
Mume wangu, umenifanyia nini hiki? Mume wangu, mbona unanidhalilisha?
Je, katika hilo utaenda kulipa.
Okay, sina cha kupoteza. Baby.
Yedi! Yedi! Ina maana ninapokuita usikii.
Hapana baba.
Sikia. Nenda kabatini niletee ufunguo wa gari.